Yaani Juma sio hata ana matatizo gani? Yaani kila siku analewa. Alafu na mke wake yenyewe nimemwona anapanda bodaboda, sio anaenda wapi? Kila siku naona humu ndani anabadilisha wanawake. Sio ana utamu gani? Na mimi nikaujaribu. Jirani. Jirani. Jirani.
Nini bana, mke wangu umeniacha nilale bana.
Mbuzi kafia kwa muuza supu. Kumbe una balaa hivi, ndio maana wanawake wanakung'ang'ania.
Mke wangu bana, mke wangu umeenda tu kwa mamako, umebadilika vipi? Umekuwa hatari, unanipa vitu adimu. Kwani sielewi. Nimechoka bana, niache nilale. Niache nilale bana, mke wangu.
Bwana.
Niache bana nilale, mke wangu nimechoka.
Jirani.
Jirani, karibu.
Asante.
Kwema?
Kwema, umeamkaje?
Salama tu, sijui wewe bana.
Nimeamka salama. Samahani jirani.
Naam.
Maana chumvi imeniishia hapo ndani sana, nilikuwa naomba chumvi.
Chumvi. Chumvi ngoja ngoangalizie basi.
Ngoja tu nije niangalie mwenyewe.
Ngoja ngoangalizie bana.
Hey, jirani, nachukua tu mimi mwenyewe hata usijali.
Kama unataka uje uangalie chumvi.
Nakuja kuangalia chumvi. Sasa mbona chumvi sioni? Umeweka wapi?
Mimi nilikwambia niache nikusaidie kuitafuta, lakini ukasema oh, mimi nataka nije nitafute mwenyewe. Si umeona sasa chumvi hii hapa.
Achana na hiyo chumvi. Jirani, najua kile ambacho tulifanya asubuhi. Mimi natamani kirudie tena.
Ngoja kwanza. Tulichofanya asubuhi wapi? Nini nilichofanya na wewe asubuhi?
Hivi kwani wewe ujiongezi? Unadhani mke wako anaweza kukupa vitu kama vile? Mpaka unajisifia mke wangu, sijui nimechoka. Mke wako hawezi kukupa vitu kama hivyo bwana. Jiongeze.
Yaani hapo ndo unazidi kunichanganya. Mimi nimelala na mke wangu, nimeamka na mke wangu. Lakini unanichanganya unavyoniambia tu sijui umenipa vitu, sijui nini nini, unanichanganya.
Huyo mke wako nilikutana naye jana huko, alikuwa amepanda boda, sijui anaenda wapi na mabegi yake.
Jana ulikuwa na mimi, sio mke wako.
We jirani wewe, muogope Mungu jirani. Kwa mimi jana nimelala na wewe.
Jiongeze basi jirani, kwani unachoogopa hapo kipi? Tushaanza mwanzo.
Chukua chumvi, mnaenda jirani. Ila kwa yale mapigo inaonekana kweli sio mke wangu. Sasa mke wangu atakuwa kaenda wapi? Itabidi niongee vizuri na jirani, yeye ndo anajua kila kitu kinachoendelea hapa.
Ndugu yangu, nimeitika wito. Niambie.
Mimi nashukuru sana kwa kuitika wito wangu. Oh, kwanza ndugu yangu, kiukweli nitoe shukrani sana za dhati. Napenda sana kukushukuru kwa sababu wewe umekuwa mshauri wa maisha yangu tofauti na marafiki zangu wengine. Unanishauri jambo zuri sana, mimi nibadilike ndugu yangu.
Lakini Juma, licha ya yote hayo, kwa nini unapenda kutumia hivi vitu? Hauoni kama vitakuletea madhara kwenye afya yako?
Hapana ndugu yangu, na hapa zote hizi nilizokunywa naona bado sijalewa, na nina jambo kubwa sana linalonisumbua mimi. Nataka nikwambie ndugu yangu, kwa sababu wewe umeshakuwa ni ndugu yangu, sio jirani yangu tena.
Kwa hiyo niagize kinywaji au tuendelee na maongezi?
Ya, ingekuwa vizuri. Emu, unatumia nini kwanza?
Kama kuna maji, soda au chochote kile, lakini sio kilevi, sababu sio vitu vyangu.
Oh, wewe hizi hautumii? Basi sawa, emu ongea na mhudumu kwanza aniletee na mimi moja kwanza, ili niendelee kukaa sawa.
Haya, sawa, nakuja.
Sawa ndugu yangu.